Patanisho, wacha tumpigie Nafula. Na jana nafikiri ndio ilikuwa mambo ya Wafula. Leo ni Nafula. Wafula ni mwanaume, Nafula ni mwanadada. Anatoka Bungoma. Kwa hivyo wacha tumpigie Irene Nafula tusikie yuasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Haya, simu ndio hiyo inataka kukereza. Simu ndio hiyo inaita sasa.
Hello.
Nafula.
Eh,
Habari ya asubuhi Irene.
mzuri sana.
Mimi naitwa Ghost Mulee kupigia kutoka Radio Jambo. Umetuma ujumbe unasema kwamba mmekosana na mume wako Bwana Andrew.
Tulikosana 2019.
Nini ilifanyika?
Mi nilioleka tukaishi tu vizuri, lakini sasa watu walikuwa wananicheka ati huyu ni mzee kukushinda, na nikaamua nikatoka mi mwenyewe tu, hajawahi nikosea.
Sasa Nafula, umepata mzee mjasiri ana miaka 42, mmeachana na miaka 12 peke yake. Kwani walikuwa wanataka uoe hawa vijana wadogo akina Kevo akina Brayo?
Ndio kuna mwingine alinichanganya akanioa, kumbe ako na bibi mwingine. Nikaishi naye mwezi mmoja, vile niligundua ako na bibi tukawachana. Mi nikarudi kwetu, hata yeye anajua.
Sasa huyu Andrew Munaya, kwa nini wewe ulitoroka? Juu ya maneno ya watu Nafula.
Niliona tu hata huwezi tembea na yeye watu wanakucheka.
Uwezi tembea naye 42. Huyu ni kijana, mimi nina miaka 56. Na mimi natembea tu bila wasiwasi. Ukitembea na mimi unaona haya kwa nini? Si ni bwanako?
Ni bwanangu.
Kwani anatembea na bakora?
Hapana.
Sasa ulikuwa unaona haya kwa nini? Kwani hukumpenda? Ukiolewa na yeye ilikuwa nini? Si ni mapenzi?
Nilimpenda.
Alafu ukasikia maneno ya watu ukaondoka.
Nikatoka tu mi mwenyewe, alikuja tu nimeenda.
Sasa unataka kumrudia.
Nataka nimuombe msamaha, nisamee, turudiane, tuishi vile tulikuwa tunaishi.
Kwa hivyo umeona huko nje kuna moto. Na mara ya mwisho umeongea naye ni lini?
Hata jana usiku nilimfurahisha akanipikia, lakini ananiambianga tu nitakuambia.
Au utakwambia. Na hujui kama amepata mke mwingine?
Hajapata juu hata ukimfurahisha saa 6 ya usiku anakupikia.
Unajuaje hajapata jamani?
Ndio nataka nijue kama alipata.
Okay,
Kama alipata ni sawa, kama hajapata anisamee turudiane.
lakini we Nafula, ni nani hao walikuwa wanasema umeolewa na mzee?
Ni majirani tu.
Na si ulimpenda?
Nilimpenda.
Na hukujua ako na 42 years? Huko unajua hivyo?
Sikuwa najua.
Kwani alikuwa anakaa ni kama ya teenager ama alikuwa anakaa kama ana miaka mingapi?
Ni kijana kijana tu.
Sasa wewe unasikiza mambo ya watu Nafula.
Ndio nimeona sitawahi sikia tena maneno ya watu. Anisamee turudiane.
Wa Nafula, ulifanya makosa, hiyo ndakwambia waziwazi bila kabla hata sijampigia mzee, hiyo ni makosa makubwa. Na mambo ya ndoa ni ya watu wawili. Sasa Nafula, ukisikiza watu wa nje unajikosea. Unaona sasa umeharibu mambo from 2009 ni miaka miwili, eh? Hii miaka miwili umekuwa unafanya nini?
Kuna kijana alinioa.
Baada ya kuachana na Andrew uliolewa tena na kijana.
Nilioleka nikamaliza huko mwezi mmoja, kumbe ako na bibi mwingine.
Huyu kijana alikuwa na miaka ngapi?
34.
Yani, my God, my goodness, mama mia, I was nearly collapsing. Yani, wewe unawacha mzee ako na boma lake, uko kwa boma lako, unaenda kuolewa na mtu yuko na 34 na uko na 30. Unawachana na mtu wa 42. Nafula. Lakini wanasema saa zingine unakosea, unakumbuka makosa yako, unarekebisha. Wacha tumpigie Bwana Andrew, tusikie kama bado anakusubiri ama alipata another Nafula. Sawa?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kwa line, usikate simu tafadhali. Wanadada, wanadada, kusikiza maneno ya watu.
Uko na boma yako, unaenda tumepata kijana wa 34. Kumbe na huyu jamaa ameoa. Nafula. Anyway, ngoje hapo tujaribu kutafuta bwana Andrew. Bi Nafula amesema kwamba huko Bungoma. Yaani nimecheka hapa na producer wangu kwa sababu namuuliza sasa huyu Nafula anasema this Andrew is 42 years old. Sasa mimi atanita nini Zinjanthropus? Maanake akiwa na dada, wacheni mchezo. Si ndio tuko. Anyway, wacha nimpigie bwana Andrew nisikie mambo yako vipi. Nafula bado uko kwa line?
Niko.
Najua huwezi toka. Santi, ngojea tu hapo tutafute Andrew. Ai. Ndoa nzuri nini?
Please enter your complete PIN number.
Jamani. Wa hata namuombea tu Andrew akuwe hajaoa. I just praying. Simu ya Andrew ndio hiyo inakereza. Hello?
Ehe.
Andrew Munaya, habari asubuhi.
Nzuri.
Umeamkaje ndugu yangu?
Ah, salama.
Uko sawa eh?
Eh, niko sawa.
Mi naitwa Jacob Ghost Mulee kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Sasa kuna huyu mwanadada anajulikana kama Irene Nafula.
Eh.
Alikuwa mke wako sio?
Eh.
Amenililia sana bwana Andrew, anasema mlikuwa na ndoa nzuri sana, lakini yeye akasikiza watu wakimwambia kwamba wewe ni mzee, na siku moja akapiga virago zake akaenda zake.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Kabisa.
2009, 2019.
Ndio.
Sasa amenipigia simu hapa ananirai, tafadhali Ghost ongea na Andrew, manake mimi bado namhitaji, nataka kurudi kwa boma langu.
Ehe.
Sasa nikamwambia mimi sikatai, nitajaribu, lakini ndauliza Andrew, umepata mke mwingine ama Andrew you are still waiting for Nafula?
Sijapata mke mwingine.
Hujapata mke mwingine.
Eh.
Amen. Sasa yuko hapa kwa line anataka kukuomba msamaha. Nafula,
Hey.
ongea na your husband, yuko kwa line bwana Andrew.
Hello.
Ehe.
Habari ya asubuhi.
Ah, mzuri.
Mi nataka kukuomba msamaha, juu nakupigianga simu unasema tu utaniambia, utaniambia. Sasa unataka tu saa hizi watu wanatusikiza uniambie ukweli. Kama unanipenda ama roho iliisha. Juu mimi bado nakupenda.
Ah. Ndio iliisha. Sasa wewe ufanye jua chenye ulifanya.
Eh?
Unajua chenye ulifanya.
Si najua nimewaelezea, najua nilikukosea, lakini nisamee tu, turudiane juu mtoto ananisumbua. Sasa ukitafuta bwana mwingine mtoto anakuuliza papa ako wapi? Yeye anajua tu wewe ni papa yake.
Eh, nimesikia.
Sasa umesikia tutarudiana ama hapana?
Eh, nitakujibu bado nafikiria.
Sasa unasemanga tu hivyo kila siku unafikiria, utafikiria mpaka lini? Mwaka moja imeisha ukisema utafikiria.
Eh.
Sasa utafikiria mpaka wakati gani?
Eh, nitakwambia.
Bwana Andrew,
Yes.
kwanza pole sana kwa huyu mwanadada kwa kusikiza maneno ya watu,
Eh.
na ana regret sana, nimemsikia yani anasema tu angesikiza mambo ya watu, lakini na wewe pia hujaoa, vile umetuambia sasa hivi, na mwanadada anasema kwamba wani amekuwa na kusihi na unamwambia utafikiria. Kwani hii ni mambo ya election, utafikiria mpaka lini?
Ah, unajua alinikosea sana ndio naona namwambia nitampigia.
Ndiyo alikukosea, lakini si ameomba msamaha ndugu yangu, na ananiambia hata alisema baada ya kutoka kwako alienda akaolewa na kijana ambaye yuko na miaka 34, na akagundua baada ya mwezi mmoja kwamba huyu bwana alikuwa ameoa, na alishakwambia hayo maneno yote, hakukuficha chochote. Kwa hivyo bwana Andrew, mimi nataka leo mbele ya wanajambo na kusihi tafadhali, Afadhali useme if Nafula utamkubali arudi ama I forget about you na muendelee na maisha, kwa sababu hakuna haja.
Aha.
Anasema one year amekuwa nakuuliza na wewe unasema unafikiria, unafikiria, unafikiria. Kwa nini project aina gani unafikiria for one year? Andrew?
Sina kusikia.
Yes, mimi nataka kumaliza hii kitu. It's either we are on or off. Mambo ya kusema nafikiria, nafikiria, one year imeisha. You have to make up your mind. Manake ameleta hii kwa watu, watu wanataka kujua Andrew utamkubali Nafula ambaye amesema she's sorry, alikukosea na amekuambia kila kitu. Ameweka mambo bayana. By the way, nimependa vile amejieleza hapa. Amesema kwamba sasa hivi ndio ana regret maneno ya watu. Alikuwa anaambiwa wewe umeolewa na mzee. Sasa namuuliza miaka 12 na 30 uzee uko wapi? Na unataka mtu ambaye the difference kwa marriage inafaa kuwa hiyo 12 years si mbaya, it's very good kwa sababu wewe tayari umejua maisha, umeona jua kumshinda na kuna mambo umefanya, alikuwa kwa boma lako. Najua umeudhika ndugu yangu Andrew. Lakini kama hujaoa inamaanisha pia kuna kitu labda ulikuwa unasubiri, either kuna mwanadada mwingine ama ulikuwa unangojea unajipanga ama uliudhishwa sana, kwa sababu kuna watu wanaudhiwa na wengine na wanasema hawataoa tena. Sasa wewe Andrew, nataka utuambie tafadhali, na uambie huyu mwanadada, kwa sababu pia yeye anataka kumove on na maisha yake. Are we on or are you off? Do you want Nafula ama umtaki?
Nitampigia.
No, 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 no. Andrew, achana na hiyo maneno. Mimi sipendi wanaume ambao wanasema oh, ndakupigia, ngojea. Umekuwa ukimwambia hivyo for one year. Leo weka mambo bayana. Banake Nafula pia anataka kuendelea na maisha yake. Kama unamtaka kama bibi yako arudi ni sawa. Kama umtaki mwambie saizi, Nafula jipange, mimi pia nimejipanga. Tunataka kumaliza hii kesi hivyo leo. Bwana Andrew.
Nimesikia kweli, nimesikia.
Kusikia kila mtu anasikia, lakini wewe ndio mwamuzi, wewe ndio bwana, wewe ndio mwenye boma. Do you want Nafula or you don't want Nafula? It's simple. Hakuna mambo ya kujifanya, maana uko nafikiria one year, nafikiria one year, nafikiria. Leo amua. Mwambie Nafula mimi sikutaki, ama Nafula kuja wiki ijayo tuongee. Nione kama tutarejeana ama tutarejeana. Mambo ya kusema nafikiri, unafikiria mpaka lini? Unataka kugombea kiti cha urais?
Wacha atakuja manini Monday tutaongea.
Akuje Monday, akuje Monday muongee.
Tuongee.
Nafula, hiyo ni sawa, uende Monday mukae chini mzungumze.
Ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa. Sasa nikiflash masaa zingine apikangi.
Ukiflash hauna pesa ya kumpigia simu.
Nikipiga ashiki.
Ashi.
Sasa ukiflash tu mwenyewe ndiye atajisikia kukupikia.
Andrew, fanya hivi.
Ndio.
Najua una machungu. Hata mimi mwenyewe nikifanywa hivyo ndasikia uchungu sana. Lakini pia kwa sababu ilifanyika 2019, si ndio? Ni miaka miwili imepita.
Ndio.
Lazima umefikiria ukaona, huyu Irene ndamregesha, ndamwacha nini, na mko na mtoto naye, si ni kweli? By the way, umekuwa ukisupport mtoto wako hiyo time ambaye hamkuwa naye? Ulikuwa unamtumia M-Pesa? Irene amekuwa anakutumia pesa?
Hajawahi tuma hata 100.
Hata 100. Andrew, najua umekasirika, lakini najua labda unaweza kutuma, lakini bado labda ulikuwa unaangalia, una reflect, unashangaa ni mkubali nichukue mke mwingine. Kwa hivyo Andrew, ni vizuri, mimi nafurahi kwanza kwamba umekubali akuje Monday, mkae chini muongee, si mna mtoto pamoja? Lakini hata vile ungefanya hiyo miaka tangu 2019, hii ni miaka miwili, ungekuwa unatuma M-Pesa ya mtoto at least. Hata kama umekasirika, mtoto ni wenu, mtoto hana hatia, kwa sababu mtoto mwenyewe mlizaa kwa upendo, si ni kweli? Lakini sasa ukikaa hivyo anakuflash umpigisi. Ni vizuri umesema wacha aje Monday mkae chini muamue, kwa sababu mimi nafikiria huu Nafula vile ameapologize Bwana Andrew, unafaa kumregesha na uonyeshe watu kwamba maneno yao hayababaishi chochote. Waliongea wakasema, lakini mmerudiana. Unajua hata hao watu walikuwa wanaambia Nafula maneno wataona haya. Na wewe utakuwa ni mjasiri kwa boma lako ukasema tumerudiana na huyu ndio bibi yangu mpaka kifo kitutenganishe. Au vipi Bwana Andrew?
Nasikia.
Wewe nasikia. Wewe kazi yako ni kusikia tu. Kwa hivyo mimi nimefurahi at least umempatia Irene nafasi aje Monday, mkae chini mzungumze. Kama mtaelewana itakuwa vyema kurudiana kwa sababu wewe pia hujaoa tangu 2019. Unaelewa?
Nasikia.
Lakini
Sasa atanitumia fare.
Andrew utatuma fare?
Nitatuma.
Utatuma, eh? Atakutumia fare bwana Abi Nafula. Ni sawa?
Ni sawa?
Yeah, at least sasa naanza kuona kuna dalili, kuna possibility nyinyi kurejeana baada ya Monday. Juu akishatuma fare at least anajua kwamba mkae muongee. Na wewe Irene Nafula, ndakuonya sana hii maneno ya kusikiza watu, na si watu, ni kina dada walikuwa nakuambia, ni kweli ama ni wanaume walikuwa nakuambia hii maneno?
Eh. Ni wa mama.
Wa mama, si ndio?
Mm.
Unajuaje kama walikuwa hataki Andrew? Kwa nini uliwasikiza? Saizi si unajuta?
Mm.
Anyway, sitaki kuongea mengi. Bwana Andrew, asante sana kwa kupokea simu ya Radio Jambo na asante kwa kukubali kwamba Irene Nafula aje muongee Monday.
Ndio.
Ni muhimu sana ili muweze kusuluhisha hili mambo. Kwa hivyo bwana Irene,
Eh.
Abi Irene,
Yes.
hebu ambia bwana Wafula maneno matamu ya mwisho kabla Monday.
Hello.
Ehe.
Mimi nakupenda na nitaendelea kukupenda, sitasikia tena maneno ya watu. Unitumie fare nikuje tuishi vile tulikuwa tunaishi.
Sawa.
Na Andrew, maneno ya mwisho kumwambia mke wako Irene ambaye alitoweka.
Mimi nakupenda lakini tena usirudi tena uingilie maneno ya watu wa mama wengine.
Sawa.
Irene, unampenda Andrew kama nini?
Eh. Kama nyama choma.
Okay, ni sawa. Bwana Andrew, nakushukuru sana.
Ndio.
Wewe ni mwanaume mjasiri na ni vyema mkae chini mzungumze, kwa sababu ni kweli saa zingine unajua wanadada wana make decision zingine za kipumbavu. Manake hii decision alitengeza ni ya kipumbavu kabisa. Ako na boma, ako na kila kitu, anasikia maneno ya watu. Sasa hivi baada ya miaka miwili ameona kwamba alifanya makosa. Na bwana Andrew, asanti sana. Najua tayari umemsamehe Bi Irene, lakini mnafaa muongee ndio sasa aelewe kwamba boma ni ya watu wawili. Ukisikiza mtu wa tatu umeharibu boma lako. Ni kweli ama ni urongo?
Ni kweli.
Haya, asanti sana na Mungu awabariki. Muwe na siku njema.